To a sad note, and more than 21 businesses and several houses were destroyed in a fire incident in Mwimto Kabete. Firefighters from Kiambu and Nairobi counties arrived, but extensive damage had already been done. Traders and residents have been left counting losses, describing how they lost their belongings, even as the cause of the fire remains unknown. Investigations into the cause of the fire have been launched.
Vitu zangu zote za nyumba kama TV, viti zimechomeka. Kila kitu imechomeka. Saa hizi sina mahali pa kuenda, sina kitu ya kufanya, sijui nianze wapi, na nilikuwa nimeshalipa rent, sijui hata nitaanza wapi.
Nyumba zimechomeka, ni nyumba 21 ndio zimechomeka, mpaka maduka zimechomeka 12 hizo zimechomeka zote. Hakuna kitu tunaweza chukua hata saa hii. Chanzo za moto kimeanza na gas, hiyo ndio imeanza. Gas hatukukuwa na habari, mwenye anasema hakukuwa na habari ati gas yake italipuka.
Hii moto imechoma zaidi ya nyumba 20 na 21, na hao watu wote wamepoteza mali zao zote. Hakuna kitu imechukuliwa hata moja, hata mabiashara, hata kioski zote zimechomeka yote, biashara zote, hata biashara. Na mnapojua hii kijiji ya Mwimto tuko katika jirani na Nairobi County, na kwa hivyo usaidizi pia imetoka mpaka Nairobi, na hao ni majirani wetu wema. 22 CG na 47 CG wote tunafanya kazi pamoja.